Isonge mbele. Yaani pale ambapo wewe unakuwa sababu ya kusukuma kazi ya Mungu hapa duniani isonge mbele. Haleluya. Mungu anapokuona wewe unakuwa sababu ya kuifanya kazi ya Mungu isonge mbele. Yaani unasababisha kazi ya Mungu isonge mbele. Unapofanya jambo la namna hiyo, Mungu anakuona wewe ni wa faida mbele zake. Haleluya. Haleluya. Yaani unasababisha, glory to God, kazi ya Mungu isonge mbele. Unasaidia kusukuma kazi ya Mungu isonge mbele hapa duniani. Unapofanya namna hiyo, lo, Mungu anakuona wewe ni wa faida. Unaisukumaje kazi ya Mungu isonge mbele? Unaisukumaje kazi ya Mungu isonge mbele? Cha kwanza, unaisukuma kazi ya Mungu isonge mbele kwa maombi, kuombea kazi ya Mungu. Na ndiyo maana tunapotangaza maombi kwa ajili ya kazi ya Mungu, yule anayefika kuombea kazi ya Mungu, Mungu anafaidika na huyo mtu kuwepo kwake hapa duniani, kwa sababu anasukuma kazi ya Mungu kusonga mbele kwa njia nini? Ya kuiombea. Kazi ya Mungu haiendi mbele bila maombi. Haleluya, haleluya. Kazi ya Mungu haisongi mbele bila maombi. Ili kazi ya Mungu iende mbele, kunahitajika waombaji. Waombaji katika kanisa, waombaji katika dunia ndio wanaosababisha kazi ya Mungu isimame, ndio wanaosababisha kazi ya Mungu isonge mbele, ndio wanaosababisha mashetani na mapepo, waganga na wachawi wanaoshindana na kazi ya Mungu waanguke na kusambaratika. Waombaji, haleluya, haleluya. Kwa hiyo wewe unapoitikia mwito wa maombi kuombea kazi ya Mungu, hata unapokuwa nyumbani kwako unaiombea kazi ya Mungu. Wakati kanisa linatangaza maombi ya siku kadhaa, ya wiki kadhaa, ya miezi kadhaa, linatangaza maombi kwa ajili ya kuombea kazi ya Mungu. Unapojiingiza unakuwa mmoja ya wanaoiombea kazi ya Mungu ili songe mbele. Mungu anakuona wewe ni wa faida, anafaidika na kuwepo kwako duniani. Kwa sababu hiyo ndipo anasema, kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa. Kama ni wa faida kwake, kwani asikuzidishie siku? Kama ni wa faida kwake, kwani asikuongezee miaka? Haleluya. Mungu hawezi kukuongezea miaka kwa ajili tu ya maisha yako. Sema maisha yako ni mabaya mbele za Mungu. Kama unafanya vitu vizuri lakini havimhusu Mungu, ila ni maisha yako, sisemi kwamba ni vibaya, lakini kama utashughulika na hayo peke yake, Mungu hana faida. Haleluya. Kwa unapoiombea kazi ya Mungu, siku nyingine umejinyima, unafunga, unaiombea kazi ya Mungu, unafunga, unamwombea mchungaji wako kwamba Mungu mzidishie hekima, Mungu mzidishie maarifa, Mungu mlinde na maadui wa kazi yako. Mungu anakuona wa faida. Haleluya. Anafaidika. Kama unanielewa, mpigie Bwana makofi basi. Uwe wa faida kwa Mungu wako.
Unaisukuma kazi ya Mungu kwa kutoa michango inayosababisha kazi ya Mungu isonge mbele. Michango. Unapotoa michango kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, unapotoa michango inayosababisha kazi ya Mungu isonge mbele, unapotoa michango inayosababisha kazi ya Mungu iinuliwe, Mungu anakuona wa faida. Haleluya. Unatoa mchango ili kazi ya Mungu isonge mbele. Unatoa mchango wako ili kazi ya Mungu iinuliwe. Kazi ya Mungu haisongi mbele kwa maneno. Kazi ya Mungu inasonga mbele kwa maombi na fedha. Sema maombi na fedha. Sema maombi na fedha. Sema maombi na fedha. Malaika anatuma, Mungu anatuma malaika Kornelio. Anamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika. Sio sala peke yake, na sadaka zimefika. Kama tutafanya maombi, lakini ikifika saa ya kutoa michango hatutoi, tutaomba mpaka tufe, hakuna kitakachofanyika. Kuna saa ya kuomba na kuna saa ya kutoa fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ndio. Kwa hiyo unapotoa fedha, unapotoa mchango kwa ajili ya kuinua kazi ya Mungu, lo, Mungu anapokuona anafaidika, anakuona wewe ni wa faida, kwa sababu mchango wako unasababisha kazi ya Mungu iinuke. Mchango wako unasababisha kazi ya Mungu isonge mbele. Mchango wako unasababisha kazi ya Mungu iheshimike. Haleluya! Kwa unapotoa mchango, Mungu anakuona ni wa faida. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Soma andiko hili kwa haraka, nataka nikairishe ibada. Matendo ya Mitume 18 mstari wa 5 mpaka 11. Soma pale kwa haraka. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 5 mpaka wa 11.
Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 5. Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasonga sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo. Walipopingamana naye na kumtukana Mungu, akakung'uta mavazi yake, akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi. Tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa. Akaondoka huko akaingia katika nyumba ya mtu mmoja jina lake Tito Yusto, mcha Mungu, ambaye nyumba yake ilikuwa mpaka mmoja na sinagogi. Na Krispo mkuu wa sinagogi akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake yote. Wakorintho wengi waliposikia waliamini wakabatizwa. Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, na wala hapana mtu atakayekushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu.
Ndiyo, shatu hapo. Narudia mstari wa 9. Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope. Usifanye nini? Sema kwa sauti, usifanye nini?
Don't be afraid.
Anasema bali nena wala usinyamaze. Mstari wa 10, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye Wengi katika mji huu. Paulo ameingia Korinto, anafanya kazi ya injili pale Korinto, na pale Korinto kulikuwa na maadui wengi wa injili. Paulo anawaza kuondoka haraka pale Korinto aende mahali pengine. Bwana anamwambia kwa maono usiku, anamwambia usiogope, na kwenye mji huu usiondoke haraka, mimi nina watu wengi katika mji huu. Na anasema nitakulinda, hakuna atakaye kushambulia wala kukudhuru, usiogope kwa hilo. Kwa nini Mungu anaahidi ulinzi kwa ajili ya Paulo? Anaahidi ulinzi kwa ajili ya Paulo kwamba hakuna atakaye kushambulia wala atakaye kudhuru, kwa sababu Paulo uwepo wake hapa duniani, uwepo wake pale Korinto, Mungu alikuwa anafaidika. Haleluya! Pigie Bwana makofi pale, pigie Bwana makofi pale, pigie Bwana makofi pale, pigie Bwana makofi pale. Haleluya, haleluya! Lo, anamwambia usiogope. Haleluya! Anasema hakuna atakayekushambulia, hakuna atakayekudhuru. Kwa nini? Uwepo wa Paulo pale Korinto, Mungu anafaidika. Anafaidikaje? Kwa sababu anasababisha kazi ya Mungu isonge mbele. Kwa namna gani? Ya kuwahubiri watu. Sasa sio kila mtu ana uwezo wa kuhubiri. Mwingine anaweza kuhubiri kwa njia ya fedha. Haleluya! Kwa hiyo unapotoa fedha yako kwa ajili ya maendeleo ya kazi ya Mungu, unatoa michango. Unaposikia mchango hukimbii, unaposikia mchango unatoa. Lo, Mungu anafaidika. Anaona huyu binti ni wa faida kwangu, huyu mama ni wa faida kwangu, huyu baba ni wa faida kwangu, huyu mama ni wa faida kwangu. Hebu naona miaka yake ilikuwa inaishaisha, ulibakia moja, ngoja nimeongezee nyingine 10, kwa sababu uwepo wake ninafaidika. Wewe unaweza usijue kwamba siku zako ziliisha, miaka yako iliisha, unaweza ukawa ukujua, lakini Mungu kwenye mamlaka yake anakuongezea kwa sababu anafaidika na uwepo wako. Haleluya! Mgeukie jirani yako, mwambie uwe wa faida kwa Mungu, uwe kwa faida kwa Mungu, uwe wa faida kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini mwisho Mungu anafaidika na wewe pale unapowashuhudia wengine habari njema za ufalme wa Mungu. Umemjua Yesu tayari, na wewe unakuwa sababu ya kuwahubiri na watu wengine ili waje kwenye ufalme wa Mungu. Wakati unahubiri watu wengine, unawashuhudia watu wengine, uko kazini kwako unawashuhudia, uko ofisini kwako unawashuhudia wenzako, uko kwenye biashara yako unawashuhudia wenzako, uko kwa ndugu zako unawashuhudia, majirani zako, na unapofanya kazi ya kuwashuhudia watu wengine habari za ufalme wa Mungu, habari za kuokoka, Mungu anafaidika. Haleluya. Hakikisha unakuwa wa faida kwa Mungu. Ishi maisha ambayo Mungu anafaidika. Wakati fulani jiulize mwenyewe kwamba hivi mimi Mungu anafaidikaje kuwepo kwangu hapa duniani? Haleluya. Fikiri tu kwamba hivi nafanya nini kwa ajili ya Mungu? Kwa sababu Mungu anafaidika tu pale unapogusa mambo yanayomhusu yeye. Haleluya. Yaani unapogusa mambo yanayomhusu Mungu, Mungu anafaidika. Kwa wakati fulani hebu jiulize kwamba anafaidikaje mimi? Hivi Mungu wangu anafaidika na mimi kwa namna gani? Haleluya. Saa inapofika saa ya kazi ya Mungu, hakikisha unajiingiza kwa nguvu kufanya kazi ili Mungu afaidike. Sukuma kazi ya Mungu kwa sehemu yako, yule atasukuma kwa sehemu yake,